Naitwa Dr. Tito Chaula, mganga mkuu wa hospitali ya Rufaa Nkinga. Wiki hii tulipokea ugeni kutoka Sweden wa wadau wetu wa maendeleo ambao shirika hili linaitwa LM International na wengi wamezoea kuita La Commission au La Kamihuna. Ni shirika hilo hilo kwa majina tofauti tofauti kutokana na wanavyotamka watu, lakini shirika la LM International ni wadau wa maendeleo wa Nkinga kwa miaka mingi, wamekuwa msaada kwa hospitali yetu kwa mambo mengi tangu miaka mingi, miaka 80 wameendelea kusapoti taasisi yetu, na siku hizi za karibuni wamejikita sana kusaidia eneo la afya ya mama, uzazi na mtoto. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunashirikiana nao, na mradi huu uko sehemu kubwa ya halmashauri ya Igunga. Hapa tunahakikisha wamama wanapata huduma bora za uzazi ikiwemo kupunguziwa gharama za kujifungua na upasuaji. Kwa mfano, kutokana na mchango wao kujifungua inapunguzwa mpaka 25,000 kwa mama mjamzito. Hii ni kutokana na fedha tunayopata kutoka LM. Jambo lingine, wanasaidia kwenda vijijini kuwaona kina mama kule, kutoa elimu ya afya, lakini afya ya watoto. Na pia tumeendelea kujenga uwezo kwenye vituo vya afya vinavyotuzunguka na zahanati ili kuhakikisha wanakuwa na ujuzi wa kutosha kumhudumia mama mjamzito na watoto wachanga. Kwa hiyo wamekuwa na mchango mkubwa na tumeona vifo vya kina mama na watoto vikipungua kwenye hospitali yetu mara kwa mara. Hospitali zinazozunguka zimekuwa zikileta wagonjwa wajawazito na watoto wachanga mapema, na hiyo kusaidia kupunguza vifo vya watoto wachanga na wamama wajawazito. Aidha, ujio wao wakati huu tangu Jumamosi, Jumapili na leo Jumatatu ilikuwa ni ziara ya kufuatilia ziara zilizotangulia. Mara ya mwisho walifika hapa 2019, 18, 2018 mahali hapa wakaangalia mambo mengi ya kimradi, mambo ya usimamizi wa fedha. Kulikuwa na maeneo kadha wa kadha ambayo tulikubaliana kuyafanyia maboresho. Kwa hiyo kama taasisi walikuja kuangalia nini tumefanya, mapi tumefanya vizuri, na kwa kweli tunamshukuru Mungu, wamekuta kuna mabadiliko makubwa, mifumo mbalimbali ya udhibiti wa fedha, mifumo ya kuhudumia wagonjwa imeboreka sana, vifaa vinavyotoka store kwenda wodini, vyote hivyo vimeboreka sana, hiyo ambayo inaonyesha fedha zinazotolewa zinamfikia mlengwa. Ndicho kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa. Na je, fedha ambazo zilikuja zinatunzwa kwa usahihi, zinafika kwa mlengwa vizuri, ripoti zinaandikwa vizuri. Hayo yote tumekaa tumeangalia na yamekuwa vizuri na wamefurahi. Tuna imani wataendelea kutoa fedha zaidi kwa ajili ya kusaidia Watanzania, na tuna imani kwa pengine baadaye mradi huu hautabaki Igunga halmashauri peke yake, tufikie halmashauri zote sita za mkoa wa Tabora, na pengine tukutoke nje ya mkoa wa Tabora, kwa sababu hitaji bado ni kubwa, hasa mafunzo kwa watumia huduma. Tunatakiwa tuwajengee uwezo wa kutosha waweze kumhudumia mama mjamzito vizuri na mtoto mchanga, hatimaye tufikie lengo la kupunguza au kuondosha vifo vya mama wajawazito au watoto wachanga. Kwa kweli tutoe shukrani zetu kwa LM International kwa mashirikiano makubwa, lakini na serikali ya Tanzania pia kwa mashirikiano ambayo imekuwa ikiruhusu taasisi mbalimbali kushirikiana nayo. Asante sana kwa kunisikiliza.